TV.
Sawa sawa, ndio leo tukasema maneno hayo. Masala ya napenda kutumia lugha hiyo ya mjini, masala ya kwenda kimazoea na kuuchukulia muda poa tukaupoteza poteza, kitu sio kizuri. Ndio maana salafu na swaleh, hasa watu wa kitwarika hawa, kwa kujua kwamba alwajibatu aktharu min alawqat, majukumu ni mengi kuliko muda aliotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wao wakayafanya mambo kwa mitego mitego. Chukua mfano ile salatu nabi ala almudharia ile, Allahumma salli ya Rabbi salli ala al-mukhtari min mudhari wal anbiya wa jami'i rusuli ma dhukiru wa salli rabbi ala al-hadi wa shi'atihi wa sahbihi li tayyidini kad nasharu. Uko mbele utakuta wale wanamuomba Mwenyezi Mungu wanamswalia mtume kwa mitego, yani mswalie mtume biadadi thamar, kwa idadi ya matunda yote, biadadi al-asmaki, kwa idadi ya samaki wote, biadadi al-ashjari wal madaru, kwa idadi ya miti yote na wino, biadadi ramal, kwa idadi ya mchanga. Unajua maana yake nini? Kwa sababu wanataka waende na swalatu ala nabii nyingi, lakini wakikaa kwa tasbihi hizi muda utawapita na wanataka kufanya mambo mengine. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu anasema aombwe, basi mimi namuomba Mungu mswalie mtume kwa idadi ya watu wa Kichangani wote, ndio ushapata kwa Mwenyezi Mungu, kuliko asema Kichangani na swali watu wangapi? Watu 6,000. Wewe huna muda wa kumswalia mtume mara 6,000, kwa sababu hapo hapo unadaiwa kodi, hapo hapo ujala, hapo hapo mwenye nyumba anakutembelea tembelea, hapo hapo mkeo unasikia sauti ya mkeo umeondoka, anakwambia unaenda msikitini huko, lakini ukirudi hapa uje na sare hapa Jumamosi harusi. Sasa wewe unaweza kukaa ukamswalia mtume mara 6,000. Piga hii ya Rabbi salli ala al-mukhtari min mudhari wal anbiya wa jamii rusul ma dhukiru, na ziko zingine nyingi sana. Zote kwa sababu gani? Kuonyesha namna gani kupupia na kuukamata muda ili upate kututosha katika matendo yetu, kwa sababu moja katika maswala manne arrasmiyu, maswali manne ya msingi ambayo yanaamua mchezo mtu kwenda peponi au motoni, moja katika maswali hayo linarudi mara mbili kiaina, ni umri na ujana. Ma tazalu qadama mri'in yawma alqiyama hatta yusala an arba khisali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hautaondoka mguu wa mtu kwenda peponi, Mwenyezi Mungu ajalie katika hao, wala hautaondoka mguu wa mtu kwenda motoni, Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu kali ya moto, ila kwanza aulizwe maswali mangapi? Manne. Swali la kwanza, an umrihi fima afnaho, umri wake ameumaliza wapi? Haya, swali hilo, mtihani unakuja huko. Swali lako la kwanza, umri wako umeumaliza wapi? Jitizame wewe na mimi, wapi tunamaliza umri wetu? Madarasani, msikitini, feri, barabarani. Kajisemea Imam Ghazali. Imam Ghazali anasema mtu akilala kwa siku masaa 8 tu, masaa 8, basi thuluthi ya umri wake itakuwa imemaliza kalala. Moja ya tatu ya umri wake itakuwa ameumaliza kafanya. Na kuna watu wanapenda kulala na wajua, yaani akitoka hapa anaenda kulala. Mwingine makelele yote haya hasikii, kalala hapa hapa na anaota. La haula wala quwata. Kesha lala mtu hapa hapa msikitini, kalala kwenye atahiyatu eti attahiyatul mubarakatu, kalala. Watu wanatoa salamu, kalala. Yupo unamjua. Watu wanainuka, kalala. Kaja kutoa salamu baadaye peke yake msikitini, assalamu alaikum. Ya jamaa kefente. Kalala mwingine hapa hapa harusini. Mimi niko hapa msikitini siku nyingi, tumehudhuria harusi wote, baada lisha ilikuwa baada ya harusi mawaidha, baada ya mawaidha inapita baraka, biskuti biskuti zile. Basi yule bwana alhamdulillah, tena tunamjua mtu wa usingizi huyu, leo halali huyu, huyu halali huyu, kasikiliza mawaidha, kasikiliza harusi, yuko makini namna hii, na tuangalia angalia, wapi umefika wakati wa baraka, kapewa biskuti, basi yeye kuiweka hapa tu, ngambia yule tayari nne bila nini kulala. Unalala nini? Shekhe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameweka muda wa kulala, wakati gani ulale, wakati gani ufanye kazi, na akaipa majina. Kuna usingizi unaitwa kailula, ili mradi kaa darasani uambiwe siri na wakati gani wa kulala na wakati gani sio wa kulala. Leo nakupa siri moja, ile kulala pia baina ya alasiri na magharibi.
Wataalamu wamekwambia sio muda mzuri wa kulala. Kuna mtu mwingine raha yake akishaswali alasiri ajinyooshe hapo hapo. Wanakwambia ukipata usingizi kama huo siku 40 kamili, siku una hatari ya kupata uchizi, unaweza kuwehuka. Najitizame wewe ukilala baada ya alasiri au ukilala baada ya magharibi alafu uamka katikati ya usiku, huwezi kujua usingizi huu wa jana au wa leo. Leo Jumaa ngapi? Umejichanganya mwenyewe. Hatari ya wazimu inakuja hiyo. Sawa sawa, tunatakiwa tufanye mambo ala tawassuti, tulale kiasi, tufanye kazi zetu nyingine. Imam Ghazali anakwambia ukilala masaa 8 kwa siku moja, maana yake thuluthi ya umri wako unaimaliza usingizini. Na salafu na swale wakatwambia tunapoteza wakati sehemu nyingi sana. Moja ya sehemu tunapoteza wakati barabarani, ile kutembea ile. Muda unakwenda. Usitembee kimya kimya, tembea na dhikri. Kila mguu ukinyanyua subhanallah subhanallah au la haula wala quwwata. Na ndio utaona watu njia nzima. Mfano kama mimi watu sasa, wewe utaweza kuchafuka kupata wazimu. Kwa nini? Kwa sababu nimezoea wakati wote kusoma Qur'an. Wengine wanasema huyu anasoma Qur'ani kwa sababu mwalimu wa chuoni, anasoma Qur'ani kwa sababu babake alikuwa mtu wa tajwidi. Hapana, napatiliza muda wangu isiwezekane nikatupa dakika hata moja sifanye dhikri. Umeona hata hizi dhikri hizi takbira za swala, kwa nini zimekuwa ndefu? Allahu akbar, kutoka hapa kwenda Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, unakwenda chini Allah. Ile ni nzuri kuliko Allahu akbar. Hapa kuna muda umepita kimya kimya, umekosa sami Allahu liman hamida. Kuna muda umeupoteza hapa, unatoka huku umesimama mpaka kwenye kusujudu kwa takbira fupi, Allahu akbar. Ujanja huna we, nenda Allah. Wameweka hivyo wazee wetu. Hata zile dhikri za asubuhi zile, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul hamdu, wanakosea, sio lahul hamdu kimakosa, innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in. Akili walikuwa nayo. Mmoja katika wanachuoni ilikuwa mpaka siku moja ameonekana kashika kitu cha moto, anataka kula cha moto, vipi atakipuliza? Alipuliza ya Rauf, ya Rauf, ile ipo katika fe, ndio anapulizia pale pale. Uko wapi ndugu yangu? Unatupa muda sasa, twende tukapoteze wakati, twende. La hasha. Nasema maneno haya ili tupate kuthamini wakati wetu, tupate kuuchunga wakati wetu, tusipende unapotea tu. Fanya mambo wa kuntum ala taratibu nzuri kabisa. Imam Ali anasema usikum bitaqwallahi wa nadhmi umurikum, na kuhusieni kumcha Mungu na kupanga mambo yenu kwa mujibu wa wakati. Mwisho kabisa, ili ufanikiwe ni vitu viwili tu: wakati husika ufanye mambo husika, na pahala husika ukafanye mambo stahiki pale yanayo nini. Wakati husika ili ufanye mambo husika, na sehemu stahiki ufanye mambo yanayotakiwa katika wakati kama ule. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, ajalie hayo tunayosema yanaingia katika fikra na mawazo yetu, ili tupate kuyatumia, ili tukirudi kwake tuwe matajiri wa thawabu kuliko vitu vingine. Wama alaina illa albalagh mubin. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadzal bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli.
Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa alihi wa salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin adhimin fafarij anna ma nahnu fihi bisirri asrari. Bismillahir rahmanir rahim. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u antal mu'addu likulli ma yatawaqqa'u. Amin. Ya man yurajja li shadaidi kulliha antal mushtaka wal mafza'u. Ya man khazainu rizqihi fi qawli kun umnun fa innal khaira indaka ajma'u. Ma li siwa faqri ilayka wasilatun fa bil iftiqari ilayka faqri adfa'u. Wa man alladhi ad'u wa ahtif bismihi in kana fadluka an faqirin yumna'u. Asha lijudika an tuqannita asiyan al khairu ajzalu wal mawahibu awsa'u. Idh qad wafaitu babaka aliman anna at-tadhallula inda babika yanfa'u. Waj'altu mu'tamadi alayka tawakkulan wa basattu kaffi sa'ilan atadarra'u. Fa bihaqqi man ahbabtahu wa ba'athtahu wajabta da'wata man bihi yastashfi'u.
Hii ni Mtoro TV.